Yes, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV. Mimi ni Sam Misago. Thanks kama umetune time, of course, unaweza ukatweet kwa Facebook au kwa Instagram kuhusiana na show ya Don't Wanna Miss Today. Of course, my biggest stories yana happen na iko power na nini? Iko power na Airtel ambao nazidi kupa nafasi ya wewe kutuma na kupokea pesa yako anytime bure kupitia Airtel Money. So kama vipi, fanya hivyo, right? Usimiss bonge moja la story ambayo of course liko powered na Airtel. Tunamzungumzia msanii wa muziki mkongwe katika muziki wa dance Tanzania, Ali Choki amefunguka kuhusiana na ushirikina kwenye muziki wa dance, lakini pia Chege amejikanyaga kiaina kuhusiana na wanaume TMK, bila kusahau Hardmad naye pia amewazungumzia wale marasta ambao wanakula nyama nini mishkaki. Ushawahi kumwona rasta anakula nyama? So Hardmad amewatetea akasemaje? Yote hayo kwenye E-Newz ambao tuko pia na Airtel time kama hii. Karibu sana kwenye show. Mimi naitwa Sam Misago.
Are you ready?
2 in 1 and we're on right now. Asante sana kama you're back right now on E-Newz na unatazama show. Of course, nilikufahamisha kuhusiana na bonge moja la story ambayo liko powered na Airtel hii time kuhusiana na msanii mkongwe wa muziki wa dance na mzungumzia Ali Choki ambaye yeye of course ameweka wazi kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamefanikiwa kinoma kupitia juhudi zao, umeona bana, na kazi bora katika muziki wa dance, ila hajakataa kwamba ushirikina na masuala fulani vya uchawi pia nayo labda yapo kwenye muziki wa dance, ila yeye amesema kwamba kutoa hit song, kuwa na juhudi pia za kupush hiyo hit song ipate airplay kwenye radio na TV ndio kitu ambacho kinampa yeye nafasi ya kuwika na kushine zaidi katika muziki wa dance. Tuko na Ali Choki right now kwenye E-Newz.
Swala la mambo ya ushirikina
Ya kupuliziana katika bendi.
inategemea na bendi na bendi, lakini siweki maximum sana kwa sababu ushirikina saa nyingine unakuwepo, sio kwenye madansi tu, sio kwenye mziki wa dansi tu. Ushirikina hata kwenye mipira mbona unakuwepo? Mbona mipira haianguki? Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba watu wasiangalie tu kwa upande huku kwamba kudondoka kwa mziki wa dansi ni ushirikina, hapana. Hivyo ushirikina ndio unasababishaga saa nyingine mtu unaweza kupata mafanikio lakini mwingine, umeelewa?
Kwa hiyo unaamini ushirikina unaweza kumpa mtu mafanikio?
Kuamini kwangu, kwa sababu kuna watu wanafanya vitu kama hivyo. Ina maana kwamba sina imani zaidi, lakini kuna watu wanafanya vitu kama hivyo. Lakini kiupande fulani kwamba sina 100% ya kusema kwamba nina imani zaidi kwamba mtu anapata mafanikio kwa ajili ya ushirikina, hapana. Umeelewa? Ila kuna vitu vingine wengine wanakuambia kwamba bana maana fulani kapata mafanikio kwa sababu ya hiki. Umeelewa? Kwa sababu ya ushirikina au kwa sababu ya hivi. Unabaki kwenye nafsi yako kusema kwamba kumbe labda ushirikina upo lakini mimi siujui. Au unasikia labda bana Yanga sijui Simba amemfunga yule kwa sababu ya hivi. Umeona? Sasa pale lazima ujiulize, hata wewe mwenyewe lazima utajiuliza kwamba kwani ushirikina upo mpaka mtu amemfunga fulani kwa ajili ya ushirikina. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima na sisi vile vile tuangalie kwamba hivi vitu tunavyovizungumza ni vya uhakika. Lakini kama si vya uhakika, je, namna hakuna ushirikina mzuri kama kutengeneza kitu chako kizuri na kikasikika na watu na kile kitu kikapata airtime ya kutosha. Ushirikina mkubwa ni wa vyombo vya habari ambayo sisi kwa upande wetu zamani unaweza kukuta dance ikawa na vipindi kama 6 7. Lakini sasa hivi unakuta vipindi 6 7 ni Bongo Flava. Kwa hiyo huo ni mmoja wapo kati ya ushirikina, ina maana kwamba unaua kitu fulani.
Yes, unatazama E-Newz right now ya EastAfricaTV bwana. Thanks kwamba umetune in right now. Thanks pia kwa ambao una comment chochote ambacho kinaendelea right now via Facebook page yetu www.facebook.com/eatv.tv. Chege mwana bana, ambao ni miongoni mwa wasanii wengi wa TMK wanaume, amezungumza hivi karibuni kuhusiana ni kwa nini wasanii wengine wa TMK wanaume hawawiki na kusikika kama ambavyo wanasikika yeye na Mheshimiwa Temba, na kusema kwamba of course hayo ni maamuzi mwana bana ya viongozi wa kundi hilo. Of course Chege naye amekaa TMK kwa muda mrefu sana, so yeye hana mchango wote wa kushauri labda ni msanii gani pia sasa hivi apewe kipaumbele au apewe support kwenye kundi la wanaume TMK. Tuko naye kwenye E-Newz na anasemaje?
Dunga basi lera go. Ipo kazi bwana kudhibiti kazi, usidatishe kuna kumbini mshazi.
Shika kiuno ucheze, shika kiuno ulinge.
Watu wapo wote, kina Stiko, kina Zozo, kina Omikichwa, wote wapo.
Kina nani hao? Raundi yao haijafika au?
Bado mzunguko unaenda, kwani unafikia Moto Bendi mkubwa na wanawe kuna wasanii wangapi unavyohisi? Unahisi kuna wasanii wanne pale? Pale kuna wasanii 184. Wote wapo kwenye kituo kimoja na wote wakali na wanahitaji kutoka.
Lakini ukitaka kuwatoa wote utafeli. Vitu vinaenda kwa mzunguko na soko linataka nini kwa wakati huo.
Lakini inachukua muda sasa, tunamuona Chege tu na Temba.
Yeah, inachukua muda. Kwani unafikiri unavyomuona Tiwa Savage kina Corey Bello walikuwepo wale?
Wengine wanaishi vipi ndani ya TMK?
Wanaishi kutokana na sisi.
Kivipi?
Yaani mimi nikiwa na wewe kama timu afu mimi nasikika wewe unasubiri. Wewe huwezi kufa njaa, mimi nipo.
Kivipi?
Kutokana na swali lako ulivyouliza, umeuliza wanaishi vipi?
Labda ungefafanua, yani wao una hit unafanya show, wao hawana show, hawana hit mjini. Wanaishi vipi sasa? Kwa kukuona tu wanaridhika au inakuwaje?
Mimi nafikiria maswali mengine ni ya management kama Said Fella hivi anaweza kufafanulia. Mimi nikiongea nitakuwa naongelea uongozi sasa, inakuwa kitu ambacho sio.
Ila watu wapo.
Wapo ya man.
Labda tutegemee kazi za TMK usoni hivi.
Ni majibu ya management.
Chege, huwezi kuzungumzia chochote kuhusu timu yako.
Timu yangu naweza kuiongelea kwa vitu vingine, sio mipango ya management na uongozi. Hapo nakuwa nimetoka nje ya line.
Wewe TMK una uongozi gani?
No, mimi sio kiongozi. Kiongozi ni Temba, Said Fella, Chambuso, hao ndio viongozi. Mimi sio viongozi. Mimi sio kiongozi, ni msanii wa kawaida kabisa.
Unahisi kwa nini hujakuwa kiongozi? Au una akili kama za Temba au?
No man. Sio sababu. Sasa viongozi wote tunakuwa viongozi. Wote tunakuwa Said Fella. Haiji yaingia akilini mzee. Kila sehemu ina uongozi wake. Na uongozi unachaguliwa.
Kwani mtu kiongozi anatakiwa aje? Na kwa nini Chege amekuwa sio kiongozi? Sio
Man, I don't know, man. I don't know.
ufahamu kiongozi anatakiwa aje.
Sidhani kama ni swali zuri, lakini mpaka mtu anakuwa kiongozi na mwingine sio kiongozi, ni lazima iwe hivyo popote. Lazima wewe kiongozi, huyu sio kiongozi. Kwa nini wewe hujashika kamera?
Kwa sababu nakuhoji wewe.
Okay. Kwa hiyo na mimi kuna sababu za mimi sio kiongozi na kuna kiongozi. Hiyo ndio point ya msingi.
Hii ni E-Newz ya EastAfricaTV. Hardmad miongoni mwa wasanii wa kongwe ambao pia amekuwa akiishi katika misingi, umeona bana, ya maisha ya kirasta. Amezungumzia na kuwatetea marasta ambao wanakula nyama. Kila siku ukisikia kuhusiana na maisha ya marasta, imani zao, unajua kwamba da marasta mwanangu hawali nyama, so hawali mishikaki. Anyway, tuko na Hardmad kwenye E-Newz. Yeye anasemaje kuhusiana na swala la marasta kula nyama?
Ya, mimi mwenyewe sili nyama. Mimi sili nyama.
Kwa nini huli nyama?
Inawezekana ni kwa sababu ya imani yangu na inawezekana pia ni kwa sababu siipendi tu toka zamani, toka mdogo yani. Nilikuwa sipendi nyama. Mimi napenda sana samaki labda. Ya.
Ushawahi kuwashangaza watu kwa kitu kama hicho?
Kama vipi?
Yaani umefika sehemu kuna misosi, kuna manyama nyama, afu manyama oyari. Yaani watu wanakuchukuliaje?
Mara nyingi sana inatokea. Na wengine wanasema, wewe ukijificha unakula, tunajua zile watu wanakutania na nini na nini, lakini kiukweli mimi sili nyama. Sili kabisa na sitokula.
Rasta anayekula nyama
Ni rasta bado, kwa sababu kila mtu na imani yake. Sio kwamba akisha kula nyama basi yeye sio rasta, no. Kwa sababu tunatofautiana. Kuna wengine hata samaki kama mimi ninavyokula wenyewe hawali. Mwingine hali kiumbe hai chochote, kama vile tuseme hawa viumbe samaki sijui nini, hali kabisa. Kuna mwingine anakula vegetable tu. Kuna mwingine ndio hivyo, yani ni kama mtu wa kawaida, yani kama jamii ya kawaida tu.
na wala sio kanuni kwamba kusema eti mtu akiwa rasta ndo asile nyama.
Na sio.
So unawashauri nini wenye watu wenye mtazamo ambao mpaka leo wanajua eti marasta hawali nyama? Na wakiona marasta wamekula nyama inakuwa bonge la story.
Ya, kwa sababu naweza nikawashauri, ninachoweza kuwashauri labda naweza nikawaambia, unajua kila mtu ana mapenzi yake katika roho yake na jinsi Mwenyezi Mungu amemuumba. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikakiona ni kwamba kila mtu yuko huru kufanya kile kitu ambacho ana feel yeye kufanya. Kama mimi binafsi yangu nimeweza kusema kwamba siwezi kula nyama na sili nyama, basi mimi ni mimi. Lakini kila mmoja ana roho yake na mapenzi yake. So kila mmoja yuko huru nadhani.
So in love, true love, true love, true love.
Yes, unatazama E-Newz right now ya EastAfricaTV. Of course, thanks kwa ambao umefuatilia show kuanzia show imeanza. Unaweza uka tweet right now au ka Facebook pia kwenye Facebook page yetu ambayo ni facebook.com/eatv.tv. Tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo. I'm online right now na kujibu chochote ambacho nakuwa wewe umepost au umecomment au kama pia utakuwa umelike post yetu, we salute you for that. Tunadondoka of course 254 Kenya, tunakutana na Prezzo na Jaguar. Hawa ni wasanii ambao wamekuwa na beef kwa zaidi ya miaka 7. Umeona bana, hivi karibuni ulikuwa unasikia Prezzo na Jaguar walikuwa wanagombana huko Kenya kutokana na interview ambayo alifanya Prezzo, na Prezzo alivyoulizwa alisema kwamba yeye anaijua Jaguar ni gari tu, lakini pia Jaguar akasema kwamba anampa nafasi ya upendeleo Prezzo kujiunga na kitengo, umeona bana, ambacho kinasaidia vijana ambao wana matumizi ya pombe kupitiliza, lakini pia labda dawa za kulevya. So hivi karibuni Prezzo alikuwa hapa Bongo na alikuwa amekuja kurekodi video na ngoma yake na Mr Blue, na aliulizwa of course, hivi ni kitu gani haswa ambacho kilipelekea yeye kuwa na beef na Jaguar, kwa sababu kabla walikuwa fresh tu. Neno moja alilolitaja Prezzo alisema kwamba mwanaume hutakiwi kumsnitch mwanaume mwenzako. So imesemekana kwamba hii beef haitakaa ije iishe kwa sababu tu ya kitendo ambacho alikifanya Jaguar miaka kadhaa iliyopita ambacho ni kumsnitch Prezzo. Dondoka mbele bana, story ambayo imekuwa kubwa kinoma ni story ya DJ Khaled kujiunga na lebo ya Roc Nation ambayo iko chini ya Jay-Z. Umeona? Issue kubwa kuhusiana na hichi kitu ni kwamba tayari DJ Khaled ni DJ mkubwa, yuko ni maarufu, ameweza kutengeneza album, ameweza kuleta wasanii pamoja na kutengeneza records kali kinoma ambazo zimefanya vizuri. So kuingia mkataba na Jay-Z imekuwa pia ni hatua kubwa zaidi kuliko hatua zote ambazo ameshawahi kufanya kwenye maisha yake. DJ Khaled alielezea issue hii na kusema kwamba amekuwa akipata baraka nyingi kinoma, so anataka kwa sasa kumpata mtu ambaye anaweza akazifanya hizo baraka zikawa bora zaidi kwenye maisha yake, na mtu huyo ni Jay-Z kupitia record label yake ya Roc Nation. Issue nyingine ambayo amefanyiwa DJ Khaled na Jay-Z ambayo iko tofauti kabisa, amemkabidhi ile cheni original ambayo alikuwa nayo moja tu ya Rockefeller, umeona bana, ambao anaivaga Jay-Z, anayo moja tu sasa hivi zimeisha, ameshampa Kanye, kashampa J. Cole, ilikuwa imebaki moja, na hiyo moja amemkabidhi DJ Khaled kuonyesha kwamba hawa majamaa sasa hivi watakuwa wana roll pamoja sana. DJ Khaled kwa sasa yuko chini ya management ya Jay-Z. Hizi ni E-Newz ya EastAfricaTV unaitazama hii time. Stay tuned kwa ajili ya KKM.
She loves it, oh, she like a nigga with them
Yeah, kutoka katika mitandao, right? Niko juu, niko juu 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 ya. Anyway, KKM kutoka katika mitandao ambao of course iko powered na Airtel. Hii time kwenye E-Newz tunakuletea zile habari ambazo zimetrend zaidi katika mitandao kutoka sehemu tofauti au nchi tofauti duniani. Of course, tunadondoka wapi? Tunadondoka Kenya 25 Flow. Alaine alikuwepo Kenya hivi karibuni, alikuwa akishoot video yake ambayo ameipa jina Wafula, na humo ndani amemshirikisha mchekeshaji Churchill. Video imetoka na imependwa kinoma. Ni kitu ambacho kina trend kwa sasa Kenya. Wanashare zile video clip ambazo unaziona hapa za yule mchekeshaji Churchill, akiwemo anavovaa, anavyoigiza kama Wafula, kijana ambaye alimwandikia barua Alaine kumwomba arudi Kenya ili amuone kwa sababu anampenda kinoma. So hiyo ni video ambayo ina trend kwa sasa Kenya, inaitwa Wafula, Alaine kutoka Jamaica. Issue nyingine ambayo ina trend zaidi ni Views from the Six ya Drake inaelekea kukamilika hivi karibuni. Ametoa hizo picha ambazo unaziona hapo, anasema ana stretch, anajinyosha kwa ajili ya kuliachia loli album lake jipya la Views from Six. Ni album ambayo imekuwa ikisubiriwa toka mwaka 2014. Tukihamia kwa Lady Gaga, amefanya bonge moja la show kwenye usiku wa Oscars. Of course, ilikuwa ni show ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi, ilihusisha ule wimbo ambao alirekodi kwa ajili ya kampeni yake ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia lakini pia ubakaji kwenye vyuo tofauti nchini Marekani. Ngoma inaitwa Till It Happens to You, mpaka ambapo itakuwa inatokea kwako. Wimbo huu wakati ana perform, kuna vijana ambao wameshawahi kubakwa, umeona bana, au kudhalilishwa kijinsia, walikuja kwenye stage na kumpa support kwa kuweka mikono juu wakimaanisha kwamba they survived, umeona bana.
Walisurvive issue kama hiyo, lakini pia kuonyesha kwamba hii show ilikuwa ni muhimu kinoma kwenye tuzo hizi, aliletwa kwenye stage na makamu wa rais wa Marekani, namzungumzia Joe Biden, na ndo alimtambulisha Lady Gaga pale. Na Joe kwa sasa anafanya kampeni kubwa pia nayo ya kuomba, ya ku create awareness kwa vijana wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamebakwa wakiwa vyuoni, kujitokeza na kusema hivyo ili waliofanya matendo hayo wakamatwe. Hii ni show ya Lady Gaga, na hizo ni baadhi ya picha pia kutoka kwenye show yake aliyofanya kwenye Oscars. Unatazama E-Newz right now ya EastAfricaTV. Thanks kwa moment tuning. Of course, ni time gani? Ni time right now ya Shorts Back. Tunaangalia ni kitu gani ambacho kili trend au kili make headline kwenye siku kama hii miaka kadhaa iliyopita. Msanii wa pop, unaweza kumuita queen wa pop, alianza kufanya tour yake ya kwanza siku kama ya leo. Ni msanii gani? Ni kitu gani ambacho alikifanya? Tuko naye leo kwenye Shorts Back.
When music by our side to break the color line. Let's work together to improve our way of life. Join voices.
Rhythm Nation World Tour 1990 ilikuwa ni concert tour ya kwanza kwa mwanamuziki Janet Jackson wa Marekani. Ilianzishwa kwa msaada mkubwa wa albamu yake ya nne aliyoita Rhythm Nation 1814 aliyoiachilia Septemba 19, 1989 chini ya A&M Records. Upekee wa tour hii alifanya kwa miezi 9 ambapo alizunguka Marekani, Canada, Japan, New Zealand, Germany, Ufaransa, Uingereza na Brazil. Ilianzia nchini Marekani mwezi Machi tarehe 1, 1990 na kumalizikia Japani mwezi Novemba. Hii ni E-Newz Short Back, nite Mtaki Gamba.
And it's time for Cheche. Yes, I know your favorite segment, Cheche. Na leo kwenye Cheche tuko wapi? Tuko Ilala. We got Chidi Benz kwenye Cheche muda huu.
Kwanza desturi na mira, mzuri wa tabia kiti mamuzotaira, mpore nikikosa hauna sura ya kuzira, mapenzi yako moto na washinda tatu bila bila bila. Umenishika.
Cheche Ilala. Chidi ba. Eti siku hizi wanamwita Chidi Bajaji. Nyie mna tabia mbaya nyie, mnamwita Chidi. Tulivyofika tuliambiwa mengi kweli, lakini tulipowasha kamera tu stori zikaanza kubadilika. Chidi huyu huyu.
Sikufananishi na mtu, nipe raha za dunia, nipe.
Chidi Benz namzungumzia kama msanii ambaye amesha kupata mafanikio makubwa na pia kuweza kutambulisha hasa vijana wa Ilala kwenye sekta ya muziki kama sehemu nzuri ambapo unaweza ukajitafutia kipato,
Kitu ambacho kilichomfelisha kaka yetu, hapana, tuseme kikubwa zaidi ni kupoteza tu mashabiki wawili watatu.
Ukimya na vilevi anavyotumia naona ndo vinamtoa kwenye reli, kwa sababu Chidi Benz ndo msanii wa hip hop ambaye nilikuwa naona analeta evolution kubwa sana katika game hili la mziki wa hip hop.
I say.
na kunahitajika nguvu ya ziada kuhakikisha kwamba wasanii pamoja na jamii nzima wanahakikisha kwamba swala la madawa linakuwa halitakiwi na linapingwa kwa namna yoyote ile.
Yaani kama unavyoniambia hapa, kashanipiga sana makonzi, kashanifukuza sana maskani, hataki tukae.
Kama ndugu yetu, kaka yetu, tulikuwa tunampenda sana. Ndio hivyo, siwezi kuelezea sana zaidi, ila tunaona kwamba ni jinsi gani madawa yanavyoathiri jamii ya Kitanzania.
Akiacha na wasanii wenzake wakamsaidia, atarudi kwenye reli na evolution aliyokuwa anaitegemea inaweza ikaja mara mbili zaidi.
Na Chidi Benz anaweza kawa it's a true testimony kwa jamii yetu husika kwamba alikuwa anatusaidia, anatupa support vijana wa Ilala, na sio vijana wa Ilala tu, hata kwa Watanzania wengine, wanamuziki wengine ambao walikuwa wachanga, lakini sasa hivi ameshindwa, anahitaji msaada yeye.
Naona dai navuka moshi wa majani, masista du wamejimix na marastaman, kama tatoto mwanangu pesa kitu gani? Kwenye bikini bikini watu wanaka.
Kiwa mbabe bwana, lazima wakupambe. Yani Jamaa hadi ishu ya vipini leo wameifungia. Cheche.
King Kong, mikono mfululu yani pa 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 wamekaa.
Ilikuwa ni E-Newz ya EastAfricaTV bana. Thanks kwa umetune, pia thanks kwa umetazama show. Tuko na uko na mimi right now via facebook.com/eatv.tv. Tupia right now comment yako kuhusiana na show, marekebisho, mapungufu, umeikubali vipi, umeikataa vipi, vyovyote mimi nachukua tu kama vilivyo, right, na vichukua afu navifanyia kazi. So asante sana kwao pia Airtel ambao umetupa mashavu leo. Asante sana kwa wote ambao wameshiriki kuitayarisha E-Newz. My producer Fadhili, I salute you. Ni time ya nini? Time ya Hala 5. Zile picha ambazo umetuma, zile video ambazo umetuma, right now unazitazama. It's Hala 5 like 5 5 like 5 like hala like hala like hala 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 what hala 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 hala, you can see me, you can see me, hala 5 yo.
Kumepambazuka asubuhi na mapema, najitoa shuka na hisi tunazozana, kumbe moyo na nafsi vinakwazana. Naitwa Isha Ramadhani, Queen of the Best Melody, JK la Simba. Unaangalia E-Newz kila siku, usikose Jumatatu mpaka Ijumaa 12 jioni. Hala 5.
Kwenye Hala 5 za E-Newz leo niko na brother hapa all the way kutoka Mbagala, anasema anaitwa Waziri Del. Kama kawa anacheki E-Newz show fulani ya kijanja in town, anawapa Hala 5 wanayo nguvu Ramangozi, Sharon Mresa, Cover 360, Puamani Classic na Pinyo Chairs, akisema hala. Kuna wana hapa anasema anatokea chama la wajanja wadilifu pande za Moro, ni Wilson Chigola, anasema Hala 5 kwa Athmani Yusufu, Lilian Crispin, Charles Mkuu, Mbotorinho Samwenda, bila kumsahau Mkali Boy Kuntu. Ni Patrick Ngungi na Christian Manyota wanawakilisha team Plani. Hala 5 kwa Mama Ngungi, Agnes G Maya, George Classic na Frank G Maf wakiwa kwa Njeka Tanga. E-Newz ni bonge la show. Hala, kuna brother hapa anasema anatokea maeneo fulani ya Kwanjeka Tanga, anaitwa Juma Zungu. Real Hala 5 kwa wanayewa nguvu, Ishu Boy Kinjoka na Saidi Limo wakiangalia E-Newz mwanzo mwisho. Hala, endelea kutuma picha zako za Hala 5 kupitia enews@eatv.tv, lakini pia usisahau kulike page yetu ya Facebook ni facebook.com/eatv.tv na Twitter @EastAfricaTV.
Naita Vincent Savi wa Life Unit kutoka Motown Pasua hapa, niko na cheki E-Newz na director wangu Asumani wa Kusaga na hapa watu wangu watu watano hala 5 hawa Jose Mosha, Riziki Nyiminde, Badi Classic, Asumani wa Chemba na watu wote wa kanda kaskazini. Hala 5.
E-Newz.